Kwenye line tuko na meneja wa Wema Sepetu. Kaka, habari?
Vipi hali?
Salama sana. Kwanza pole kwa majukumu ndugu yangu.
Asante bana, napambana.
Asante sana. Sasa unalizungumzia vipi hizi mambo ambazo zinazoendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu tumeona Wema Sepetu naye ameonyesha kutofurahishwa na kitendo ambacho amekiongea Aristote, lakini pia na tumemuona Irene Uwoya ameweza kuomba msamaha. Kama meneja, una lipi la kuzungumza?
Irene kuomba msamaha, nimeshangaa kwa nini aombe msamaha. Japokuwa mimi naye pia nilikuwa nimeongea naye asubuhi ya leo, alinitafuta naye amesikitika, amedai na yeye imemuuma vile vile. Lakini swala la Aristote sio mara ya kwanza. Amewahi kufanya mara ya kwanza, pili, ya tatu pia. Na kipindi kawahi kuongea naye na akaonyesha kwamba imepita. Nikajaribu kumuomba Wema pia nifanye naye show ya kuku si Wema. Wema akawa mgumu, lakini nikamwambia unajua hatuwezi tukatunza chuki muda wote, maisha yetu ni mafupi sana. Kwa hiyo nikamsihi Wema, hatimaye akakubali. Lakini leo tumekaa hatuna hili wala lile, unasikia tena mambo kama hayo. Imetuumiza sana. Kwanza ametutoa kwenye reli, tulikuwa tuna location. Mimi nilikuwa naandaa vitu vyangu tufanye. Wema yuko kwenye mapumziko, amekuwa kimya kuangalia mambo yake, afya yake. Leo unatoka unaanza kutukana, maki ni kutukana, kuna mkejeli mtu basi kwa sababu ya uhuru tu uliopitiliza. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimepata support kutoka kwa viongozi na nimefungua kesi. Basi tunafuatilia, nadhani pia sasa itakuwa ni nzuri na mimi nione pia na mimi msanii wangu akilipwa, kwa sababu ametukanwa na wao wana pesa, Irene ana pesa, I'm sure atamdhamini Aristote na yeye amlipe angalau msanii wangu. Basi hatupe na mtaji, maana wao wako vizuri, sisi hatuna pesa. Sasa isiwe kwamba mtu tu anakaa anaamka anaamua kukutukana, anaamua kukukashifu. Why?
Sio kitu kizuri, sio kitu kizuri kabisa.
Kwa nini Sio kitu kizuri
Labda Wema pia yeye anazungumza vipi kutokana na msamaha ambao Aristote ameweza kumuomba, lakini pia tumeona Irene Uwoya.
Ule sio msamaha kaka. Ule sio msamaha. Unajua Aristote tulishaongea vitu vikaisha, akaja hadi kwenye show yetu tukamaliza, tukawa tuko peace pasipokuwa na shida yoyote. Leo anakuja anamtukana tena, alafu anasema naomba msamaha, sio Aristote mzee vikao. Ule msamaha gani? Sasa msamaha, kwani amegombana na Wema? Kwa nini alikuwa amemtukana? Msamaha wa nini? Sio msamaha, hakuna msamaha, ule sio msamaha. Na hata hivyo hautusaidii kitu kwa sasa msamaha wake. Kwa nini? Kwa sababu ingekuwa ni mara moja useme anyway ameteleza kama binadamu, sio mara moja, ni zaidi ya mara moja, mbili, tatu. Sasa huo msamaha wa nini? Ni kitu amekikusudia. Ni kitu amekusudia. Sasa kama kuna kitu labda Wema anacho cha Aristote, na hii sasa ni muda mzuri tukatumia njia nzuri ya sheria ili Wema naye amrudishie Aristote kitu chake, kama aliyekuchukua, kama kuna kitu alimfanyia. Lakini pia na mimi sasa, na mimi angalau atanipata fidia, natumia na mimi tunatumia pesa nyingi kuiendeleza brandi, kupika vitu vingine. Tumekaa kimya, tuna mambo yetu na sisi tunafanya, tumejipanga. Naona kuja unatuharibia upepo, unamtoa msanii wangu kwenye mood, anaumwa, alikuwa yuko recovery, anakava na afya yake, unakuja unamchanganya. Yani haiwezekani ikawa hivi kirahisi rahisi. Sasa na mimi sai kwamba sasa ifike wakati sasa nione na mimi msanii wangu at least anapata kile ambacho haki yake, make too much. Mtu yote anaweza kaamka anamtukana tu Wema bila sababu, anaongea na kutaka, nahisi imetosha.
Okay, na umezungumzia masuala ya kufungua kesi meneja hapo. Je, tayari Aristote ameweza kupata taarifa?
Kwamba
Umezungumzia masuala hapa ya kusema kwamba mmefungua kesi. Aristote labda anayo taarifa kwamba mmeweza kumshtaki na anahitajika labda kituo cha polisi.
Nahisi atapigiwa simu. Sisi tumetekeleza wajibu wetu na baada pia wakishamhoji nadhani sasa na sisi tutapewa maelekezo na wanasheria pia, basi tutaenda hatua kadri tutakuwa tunaelekezwa. Sasa sisi tumetimiza wajibu wetu kwa maelekezo tuliopewa, hususan mimi ndo nimelalamika zaidi kwa sababu Wema kikweli hakuwa hata kwenye mudi ya kuongea, hataki kushika simu, kulialia tu. Sasa na mimi nimechukua action kwa sababu ni msanii wangu, kwa sababu mimi kitu kinachoniuma zaidi ananiharibia brand.
Okay.
Sisi tunafanya kazi ambazo zinaenda kwa watu. Wewe unatoka in public unaanza kuambia watu, unaanza kuwaaminisha vitu.
Sawa sawa.
Sasa sisi tunafanya kazi ya kwanza kupita tena, tunaanza kuambia ujue jamani, anachokisema huyu bwana sio, ni hivi ni hivi. Leo tuanze sasa, tunaanza kuchukua magari tunapost kumuonesha Aristote. Kesho akisema hatujavaa nguo tuende tena public, jamani tumevaa nguo, tutaweza kwa hiyo biashara? Ndugu yangu, si ni ngumu sana.
Kabisa.
Sasa au anavyozungumzia sijui swala la magari, sasa inawezekana hatuna kikubwa, lakini anahisi kwamba au unahisi kwamba sisi tunakosa milioni 10, 15, 20 ya gari.
Haiwezekani.
Yani it makes sense. Au kama Irene anaendesha chochote au anaicho kitu chochote, why Irene na Wema? Kwa nini amtolee mfano Wema? Kwani Wema amemsema Irene wapi?
Hakuna.
Yaani kuna vitu havi make sense. Kwani wasanii Tanzania nzima ni Wema tu ndio yupo?
Hapana.
Haina maana. Kwa hiyo mimi nahisi uhuru umepitiliza na ubinadamu pia.
Sasa lakini meneja Irene Uwoya ameweza kuonesha kurudisha moyo wake nyuma na ameomba msamaha na anasema kwamba yeye hahusiki kwa lolote na wala hajamtuma Aristote. Vipi msamaha wake ambao ameuomba? Labda mmeweza kumuelewa kwa kitu ambacho amekiandika kupitia Instagram yake?
Hata sisi hatujasema Irene amemtuma. Kinachokuja kukosti, Irene na Aristote wako karibu. Wametoka safari zao, interview ya kwanza anamuongelea Wema, anamtolea mifano Wema. Kwa nini asingemtukana yeye pasipo kuminvolve Irene? Sio, unaelewa?
Okay, okay.
Lakini sisi aliyeongea ni Aristote. Kwa kama Irene ameomba msamaha kwa kuona hayuko sawa, hata sisi hatujasema yuko involved. Kwa hiyo kama imetokea ameiona hivyo, mimi binafsi naiona tu kama ilivyo. Nikwambie ukweli, kwa situation ambayo tuko nayo sasa hivi, hata ukisema neno samahani hatulioni.
Naam. Okay.
Yaani mimi mwenyewe ukiniambia fulani kaomba msamaha kafanya, hata sioni, kwa sababu damage iliyotokea ni kubwa kuliko hata neno msamaha. Kama mtu anaweza akakaa kwenye interview dakika 5 10 akakukashifu, sasa unadhani anashindwa kukaa sekunde 30 kusema neno samahani? Hashindwi. Kwa hiyo hata sioni, hata yaani hatuioni, labda siku tunavyo, na haitusaidii pia kitu, haitusaidii pia kitu.
Okay. Poleni sana bwana meneja. Labda kesi ameweza kuifungulia kituo gani?
Sijui kama ni sawa kusema, lakini tumefungua kesi ya.
Okay. Sawa sawa. Mimi nakutakia
Actually nimefungua kwa upande wetu ya.
sawa, mimi nakutakia pole sana na pia mpe pole madam bwana.
Haya, asante sana. Na kwenye hii pia msifanye kwa Wema tu, ikitokea mtu mwingine amenyanyasika kwa namna moja au nyingine au kukashifu, tusientertain hivi vitu ambavyo vinawaua wasanii wetu, kwa sababu si kwa sababu ni Wema, kesho mtu atakuja atamtukana mtu mwingine, tunaua nini talent zetu wenyewe. Kwa hiyo nimefurahi na nyie mmeliona hili, mkipaza sauti na wengine na mamlaka zingine pia zione na watu. Na kiukweli kabisa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru watu ambao wamekuwa na sisi, systems zimekuwa nyingi, hakuna aliyefurahishwa actually.
That's true.
Kwa hiyo kiukweli na mimi nawashukuru sana,
Bwana, mimi nakutakia siku njema ndugu meneja.
asante sana, asante sana.
Asante sana.